Naam, nite Madema au Dr. Maganga ndugu zangu. Leo nahitaji nikupe faida ya huu mti unaitwa msandagu, na hii ni mizizi yake. Hii ni miongoni mwa dawa kubwa ambazo tunazitumia katika swala la mapenzi kwa niaba ya kusaidia watu. Kama mtu ana changamoto kwenye mahusiano yake, umeachwa, umekimbiwa, lakini upo kwenye mahusiano, mtu wako haeleweki. Yaani haeleweki kabisa, humuelewi. Kila unachokifanya imekuwa ni shida. Lakini unahitaji kukoleza mapenzi, kuyazidisha mapenzi, akupende, akujali. Amekuwa ni mtu wa kutimiza, wa kutoa ahadi, lakini ahadi hazitimii. Unahitaji zitimie hizo ahadi. Sawa? Lakini unahitaji kuubadilisha moyo, kuugeuza moyo wake. Moyo wake umebadilika. Upo naye kwenye mahusiano, lakini ukiangalia hisia zile za upendo, mapenzi, hayapo. Sasa wanasema Waswahili hakuna sababu isiyokuwa na sababu. Kama amechukuliwa na mwanamke mwingine, amechukuliwa na mwanaume mwingine, unachotakiwa kukifanya, unatakiwa ufanye hivi. Haina haja ya kusema kukimbizana, kukimbizana, kupigana. Tafuta dawa inaitwa msandagu, itakwenda kukusaidia. Utakwenda kumfunga, utakwenda kumrudisha, na utakwenda kumfanya awe kichaa wa mapenzi juu yako, yani akupende sana, yani akunyenyekee. Utamfanya asione mtu mwingine yoyote katika maisha yake tofauti na wewe. Atakupenda na atakujali. Ukipata hii dawa, mimi hapa nimeianika. Kama uko nchi za nje, uko mikoani, labda huijui na unaitaka, sawa, utawasiliana na mimi, dawa itakufikia sehemu kokote ulipo. Lakini kama unaijua, unaichukua hii dawa, unaiponda vizuri, unapata unga wake. Ule unga unakuwa unaoga na kuchoma kwa manuizi. Kama unamrudisha, hayupo unamrudisha, anakwenda kurudi. Upo naye uwe na unaoga na kuichoma, lakini pia uwe unaichukua tena hii hii dawa, sawa? Unachukua kasufuria kidogo, unapasha maji, unaichukua hii dawa unaweka, unachukua na asali au sukari. Sawa? Kwa mwanaume uwe unanawia kwenye uume wako. Sawa? Unanawia kwenye uume wako. Kwa mwanamke uwe unanawia ukeni kwako. Sawa? Utakwenda kumteka huyu mtu. Utakwenda kumfanya awe kichaa mapenzi juu yako. Atakupenda na atakung'ang'ania na atakuganda. Hatotamani kwenda sehemu nyingine yoyote, maana tayari hapo unakuwa umeshamfunga. Hatomfikiria mwanaume mwingine, hatomfikiria mwanamke mwingine. Atakupenda na atakujali sana.